Mpendwa mfuatiliaji, karibu katika mada ya leo ambao tunakwenda kuangalia namna ya kuweza kuondoa kitambi. Watu wengi wanakuwa wanasumbuliwa na tatizo hili na tatizo hili limekuwa ni kroniki kwa watu wengi duniani kote kusumbuliwa na vitambi. Sasa ikiwa wewe ni mmoja wa wahanga wa tatizo hili la kuwa na kitambi na minyama uzembe, basi tunakwenda kuangalia tibabu lake. Tibabu lake linatakiwa litumike mara tatu kwa siku, lakini unapoamka asubuhi kuna tibabu lake na mchana na jioni kuna tibabu lake. Kwa hiyo ni matibabu ya aina mbili ambayo yanakwenda sambamba kwa wakati mmoja, lakini matibabu yenyewe ni kama yanafanana fanana ila yana utofauti kidogo. Tibabu la kwanza ambalo utakuwa unatakiwa kulitumia asubuhi ni kama ifuatavyo. Utatafuta limao, lakini vile vile utatafuta tango. Kwa hiyo utakuwa na vitu viwili hivi. Na baada ya hapo utasaga vizuri limao yako, utasaga vizuri tango lako na tango lisage na blender liwe limelainika vya kutosha. Kisha baada ya hapo utakata limao zako. Vizuri zaidi ni limao kuliko ndimu, lakini ukikosa limao tumia ndimu. Utachemsha maji. Baada ya kuchemsha maji utaweka katika glasi yako. Kwa hiyo utapata glasi yako moja ya maji. Na baada ya hapo utachukua limao yako moja au mbili kulingana na ukubwa wake, utakamulia maji yale katika glasi yako. Na baada ya hapo utachukua ile tango uliyoisaga kiasi, kama ni tango moja basi unasaga robo tango, unakata kipande kidogo tu unakisaga, kisha unakidumkiza katika yale maji ya uvuguvugu ambayo uliyaweka kwenye glasi. Kwa hiyo kwenye glasi kutakuwa kuna mchanganyiko wa vitu viwili, ambacho cha kwanza ni maji ya limao na cha pili ni tango. Kwa hiyo utasubiri kwa dakika kadhaa ili maji yale yachanganyikane vizuri na mchanganyiko wa vitu hivi viwili. Baada ya hapo utakunywa glasi yako moja, na unainywa hiyo glasi kabla hujala chakula cha aina yoyote. Tibabu hili la kwanza unakuwa unalifanya ni mara moja tu kwa siku, wakati wa asubuhi peke yake, na utafanya hivi kwa muda wa siku 30. Vile vile wakati unatumia tibabu hili la kwanza utatakiwa pia kutumia tibabu namba 2 ambalo utakuwa unalitumia mchana na jioni. Ukishindwa basi utumie jioni. Na tibabu lenyewe utahitaji kupata vitu viwili vile vile, ambacho kitu cha kwanza ni kitunguu maji na kitu cha pili ni limao au ndimu. Limao hapa, mtazamaji wangu, ni bora zaidi kuliko ndimu. Sasa utachukua kitunguu maji, utachukua na limao, vyote kwa pamoja unavisaga pamoja katika blender. Na limao hili unalisaga, hakikisha hautoi, haumenyi maganda ya limao au maganda ya ndimu, lakini vile vile hautoi mbegu zake, unasaga pamoja. Na baada ya hapo sasa, baada ya kusaga, mtazamaji wangu, unapata juisi yake. Hakikisha juisi hiyo unaoipata kutokana na vitu hivi, basi unakuwa ni juisi ambayo yenye maji ya uvuguvugu. Maana yake baada ya kusaga hivi vitu, unachukua maji ya uvuguvugu ndio unachanganyia, unapata juisi. Sasa ile juisi unakunywa glasi moja mchana na glasi moja usiku. Ukiwa hauna muda mchana, basi unatumia glasi moja usiku. Kwa hiyo kwa siku moja utakuwa unatumia dawa mbili tofauti ambazo zitakusaidia kuondoa kitambi, na dawa hizi zote unatumia kwa muda wa siku 30. Na ukifanya hivyo, mtazamaji wangu, utakuja kuona maajabu kadri siku ambavyo unavyozidi kutumia dawa hizi, basi ndivyo kitambi kitakavyokuwa kinapungua, na vile vile na kupunguza mafuta kwa kiasi kikubwa katika mwili wako na kupunguza cholesterol katika mwili wako. Hii ni dawa ambayo inaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa kwa yule mtu atakayefuata masharti hayo. La kuzingatia la kwanza, hakikisha dawa ya kwanza unaitumia asubuhi kabla haujala kitu chochote. Wewe ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele.